Africans wameweza kukifanya ni uzinduzi wa tawi lao la Yanga Z ambalo wamelianzisha ambalo ni Generation Z likihusisha vijana wenye umri kuanzia miaka 35 kushuka chini. Yote ni kuendelea kuwasogeza karibu. Kubwa zaidi ni Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kitu ambacho kilifikiriwa hadi kuanzisha kundi hili, kwa sababu vijana wengi wanapatikana mtandaoni, na katika tathmini ambayo waliweza kufanya katika wanachama wa Yanga ambao waliweza kujisajili, vijana wameonekana kuwa sehemu ndogo zaidi, na wakitazama katika mechi zao mahudhurio katika mitanange mikubwa, vijana wanahudhuria kwa wingi. Hivyo waliamua kuwafuata huko huko mtandaoni na kuweza kuanzisha tawi hilo ambalo limeweza kusajili vijana takriban 500, tofauti na wao ambavyo waliweza kutarajia. Hivyo leo ilikuwa ni uzinduzi wa sherehe ambazo zimeweza kufanyika kuzindua tawi hilo, kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuhusika kwa kiasi kikubwa katika klabu yao. Tunafahamu ya kwamba kila kijana ambaye ameweza kujiunga na Yanga ameweza kuchangia kiasi cha kutosha almost 29,000 kuweza kujiunga katika chama hilo au kikundi hicho cha Yanga Z na kufanikisha kuichangia klabu yake au timu yake iendelee kufanya vyema zaidi kwa upande huo. Hivyo mambo yamekwenda vizuri na Yanga wameweza kufanya tukio kubwa ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa la mafanikio makubwa likiongozwa na mwenyekiti wao, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa wananchi Young Africans. Maoni yako kuhusiana na hili utatujuza kwa upande wako ubunifu huu ambao Yanga wamekuja nao, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.